Mtazamaji wa Makutano, karibu. Choo ni ulinzi wa utu. Usafi ni haki ya kila mtu. Novemba 19 kila mwaka ni siku ya choo duniani. Leo tunaangazia mafunzo ya awali ya matumizi ya choo kwa mtoto. Malengo ya milenia ya afya yanaelezea kuwa ifikapo mwaka 2030 kuwepo na upatikanaji wa huduma ya choo kwa watu wote. Hapa nyuma ni choo, na leo tunaye mtaalamu atakayeenda kutueleza elimu ya kumfunza mtoto kutumia choo.
Jina langu ni Miriamu Elisha, ni mwanafunzi na mtaalamu wa elimu jumuishi nikijikita kwa watoto wenye usonji. Kwa kawaida katika mambo ambayo ni magumu kwa mtoto kujifunza au yanachukua muda ni kutumia choo. Na kwa kawaida kwa watoto ambaye hana changamoto yoyote tunasema anaweza akawahi kutumia choo mapema, kujifunza kutumia choo mchana kwa wakati hajalala. Anaweza kwenye miaka 3 hadi 4 ndio anaweza akawa ameweza kabisa, akabaki mkavu muda wote kwa muda wa mchana. Lakini kwa muda wa usiku wakati wa kulala inachukua muda zaidi kwa baadhi ya watoto, na hiyo inaweza ikaenda tunasema mpaka aweze kabisa. Mtoto huyu ni wa kawaida, hakuna shida yoyote, miaka 5 hadi 6 kwa wengine. Kwa hiyo wakati wote kabla ya hapo anaweza akajifunza. Mimi napenda kutumia style walikuwa wanatumia wazazi wetu zamani. Walikuwa hawana matumizi ya Pampers na walikuwa unakuta kuanzia miezi 6 tulikuwa tunatengwa kwenye miguu. Nafikiri ile ilikuwa inatusaidia tujifunze kutumia choo mapema. Na nafikiri ni wanasema mapema zaidi ni vizuri zaidi kuliko kuchelewa. Kwa hiyo mama, ukiwa na mtoto kuanzia miezi 6, ukiweza kumtenga kwenye miguu au kumweka kwenye poti vyovyote unavyoweza, mapema zaidi ni vizuri zaidi kuliko ukichelewa. Nimeona katika kazi zangu za kufundisha watoto waliochelewa kutumia choo, nimeona wengi hasa wanaotumia Pampers, wakitumia Pampers muda mrefu wanaizoea. Nimeona watoto wengi wanakuwa na wakisikia faraja kukaa na Pampers yenye haja ndogo na haja kubwa, yani anasikia raha, kwa hiyo anasubiria yani kama haja ndogo imtoke kwenye Pampers apate kale, kuna kama kagodoro kana maji ya moto moto fulani kwa anakuwa ni kitu anasikia raha. Hiyo ni pia ni dalili, kwa sababu dalili mtoto ambaye anakuwa vizuri kisaikolojia na kiakili hapendi kukaa na nepi au Pampers yenye kinyesi. Atakwambia tu mzazi umtolee. Sasa ukimwona mtoto huyu anakuwa ana Pampers ina kinyesi na haja ndogo afu anajisikia vizuri tu, kuna dalili ya tatizo hapo ambayo inabidi lishughulikiwe mapema. Lakini tunasema cha kwanza na cha msingi sana kwa mama, tuache hasa muda wa mchana. Mapema sana mtoto ameanza anajifunza kutembea, kusimama, ni muda mzuri wa kumwacha mchana bila Pampers, bila nepi. Tengeneza ratiba ya kumtenga kwenye miguu au kumweka kwenye poti. Itamsaidia kujifunza mapema. Hili la matumizi ya choo hasa kwa watoto waliochelewa, ili liweze kufanikiwa ni lazima kile kinachofanyika shuleni kitekelezeke kwa namna hiyo hiyo nyumbani. Njia ya kwanza tunayotumia ni kusoma ratiba ya mtoto. Kwa hiyo mtoto ambaye anapata haja kubwa kwenye nguo, haja ndogo kwenye nguo, huwa tuna rekodi kabisa kama kwenye chart. Kila siku huwa anapata haja ndogo saa ngapi na haja kubwa saa ngapi. Ratiba ya mtoto mara nyingi ina tendency ya kujirudia rudia. Unakuta labda kila siku ni mida hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatumia ile ratiba yake ambayo ametuonyesha kumfundishia chooni. Kwa hiyo tutatumia, tumeshajua kila siku saa 1, saa 4 na saa 6 ndio atapata haja ndogo na haja kubwa. Mida hiyo hiyo basi tutamweka kwenye poti. Na tutachukua ratiba hiyo hiyo tutamkabidhi mzazi kwamba na nyumbani mida hii, au kama na wao wamemsoma wamegundua, tunawaambia mfahamu huko nyumbani ni mida gani, mida hiyo hiyo awekwe kwenye poti, kwa sababu huyu mtoto hakuambii. Kwa sababu hakuambii, tunatumia kitu kwenye kitaalamu tunasema conditioning. Tunamwekea program kwenye kichwa chake Na hii program inatengenezwa kwa kurudia kitu kile kile, ratiba ile ile muda mrefu mpaka inakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo hata asiposema inakuwa, hata kama hatakuambia, anakuwa anajua ikifika muda huu huwa nawekwa kwenye poti, nikiwekwa kwenye poti natakiwa nifanye hivi. Kwa cha kwanza ni kusoma ratiba ya mtoto. Lakini ili ifanikiwe pia tunahakikisha mtoto huyu hatumii Pampers kabisa. Kwa usiku tunasema mzazi asimpe vitu vya majimaji labda kuanzia saa 12, ampeleke kupata haja ndogo kabla hajalala, na saa 11 amwamshe apate haja ndogo kwa usiku. Kwa mchana tunafuata ratiba yake kama hivyo. Lakini kingine, kuna wengine pamoja na ratiba inabidi pia umuonyeshe wenzake wakiwa wanafanya haja ndogo. Hiyo pia ni njia tunatumia. Tunatumia njia ya nyimbo, tunatumia njia ya vitabu, lakini kuna video maalum zimeandaliwa kabisa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa kujifunza matumizi ya vyoo, ambazo zinawaonyesha kile kitendo cha kwenda chooni kimevunjwa katika hatua ndogo ndogo ili mtoto aweze kujifunza zile hatua na mwisho wa siku aweze kuzifanya mwenyewe.